Kisugu, inasemekana Young Africans wanahitaji huduma ya Elie Mpanzu Kibisawala.
Yes, ni mchezaji wa Simba, ni mchezaji ambaye ana mkataba wa miaka 2. Kama wanahitaji mahitaji ya mchezaji, Simba hatuna nongo kumzuia mchezaji. Waje mezani wasikie ofa yetu, tukubaliana tuwauzia.
Watakuwa wamelamba dume.
Nasema hivi, wao ndio watajua kwa sababu wao ndio wanahitaji mchezaji. Wao ndio watajua kwamba wamelamba dume au hawakulamba nini? Hawakulamba dume. Lakini kimsingi ni mchezaji wa Simba. Ni mchezaji ambaye ana mkataba na klabu ya Simba. Kwa hiyo klabu inayomtaka ije mezani. Sisi Simba asili ya kumzuia mchezaji pinde endapo anapopata ofa, tunathamini katika ile ofa, tukiona inalipa tunampa nafasi ya kwenda kutumika katika hiyo timu.
Kwa hiyo Kisugu, Ali Shaban Kamwe aliandika kwenye mtandao wake, pengine huenda Jumatatu ya leo akaenda kulisalimu jina la Eli. Ikawa na sintofahamu, pengine labda wanataka kugonga pale pale ambako bado mnapoendelea.
Eli ni mwanzo, lakini Eli unaweza ukapata mbele Elie Mpanzu. Eli unaweza ukapata mbele Elias, lakini pia Eli unaweza kupata Eliza. Subiri wewe usimuulize beka ushaanza unauma meno. Eli unapata weza kuanza ikawaza Eliza vile vile. Kwa hiyo subirini ndio mtajua. Si mmeahidiwa leo Jumatatu eh? Ndio mtajua kwamba mtu alikuwa anakusudia Eliza.
Sio Mpanzu.
Ni kama wanamitoa kwenye reli, wanamipa pressure kwamba na Mpanzu naye.
Sisi hatuwezi kuwa na pressure singano. Sisi tuna watu ambao wako makini, nimesema hususan katika kamati ya nini? Ya usajili. Singano nirejee mwanzo niliposema wachezaji 13 tumeingiza mwaka jana. Ingizo lile limekwenda kutupelekea sisi kucheza fainali ya klabu ya shirikisho barani Afrika. Ingizo lile limekwenda kutupelekea sisi watu waende kasi. Ingizo lile limekwenda kupelekea watu waende mahakama za kiraia. Ingizo za wachezaji 13 imepelekea wamepanda SGR. Unaguna eh? Mbona ulizi hapo SGR maisha tu?
Sijaelewa.
Huwezi kuelewa.
Kwa mama
Huwezi kuelewa.